Ramadhani imenifunza kuwa mwenye akili ni yule anayefaidika na mwezi huu na anayetambua fadhila za mwezi huu. Huu mwezi uko kivyake. Katika mwaka kuna miezi 12. Ramadhani ni mwezi wa 9. Ni rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala kutuchagulia sisi Waislamu mwezi huu kwa ajili tuweze kufanyia hisabu nafsi zetu. Mwanadamu katika maisha yake, kwenye mpangilio wa maisha yake, huwa ana kituo cha kufanya hisabu na biashara zake na maisha yake na matangamano yake, na mara nyingi huwa ni mambo ya kimaisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Ramadhan kwa mwenye fahamu na mwenye akili. Lau atajua fadhila za mwezi huu, basi ni fursa ya yeye kuketi kujifanyia hisabu nafsi yake. Ramadhani ni fursa inajirudia kila mwaka, lakini haiwarudii watu wote kila mwaka. Sisi sote leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hal ni kweli sisi ndiyo wale wale tuliokuwa Ramadhani ya mwaka jana, ama kuna wenzetu wengine tumewazika? Ni wazi kwamba kuna wenzetu tumewazika. Hivyo basi wale wenzetu tuliowazika, Ramadhani iliyoisha ilikuwa ndio chansi yao ya mwisho. Aidha walitambua hilo ama hawakutambua. Mimi na wewe tunapoishi tukajiwa tena na Ramadhani nyingine tena, hiyo ni neema yafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwezi huu wenye kheri nyingi, wenye baraka, mwezi ambao ni fursa kwangu mimi mwanadamu katika kufanyia hesabu nafsi yangu, umerudi tena kwa mara nyingine. Yani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Ramadhani imekuja tena kwa mara nyingine. Si kuwa wewe una akili kuliko wengine, si kuwa wale waliokufa ni wajinga, ni kwa sababu wao muda wao uliisha, na mimi na wewe bado twaishi, na bado hatujui kuwa hii Ramadhani tutaimaliza au tutaondoka tuwaache wengine wamalize. Ikiwa upo uwezekano ikawa Ramadhani hii ya 2024 ikawa ndiyo mwisho, basi ni hasara kubwa kwa mtu ambaye hatoweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umuhimu wa mwezi huu unakuja wapi? Unakuja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza habari nzito. Wenye akili ndio watakaoweza kufikiria hayo maneno. Wengine watachukulia tu ni maneno ya kawaida, lakini wenye akili watakaa wafikirie, wazingatie kila yanayozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Muislamu, keti uyazingatie, uyafanyie hisabu nini kinachokusudiwa kwenye maneno kama haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akipanda mimbar akasema amin. Akapanda tena daraja ya pili akasema tena amin. Akapanda tena daraja ya tatu akasema amin. Watu walipomaliza kuswali, na kama kawaida ya masahaba wanafunzi wake, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kujua maana au makusudio ya yeye kusema amin mara tatu. Sasa Mtume akawaeleza, akawaambia, amenijia Jibril akaniambia mambo matatu. Jambo la kwanza akanambia, raghima anfu mri'in, amekhasirika mtu, ataishi mdhalilifu. Kwa lugha ya leo tutasema kwisha, khalas, huyo mtu amekhasirika, na hivyo ndivyo atakavyokuwa. Mtume akamuuliza Jibril ni nani? Akamwambia, Man adraka walidayhi inda alkibar ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljanna, ni mtu ambaye atawapata wazazi wake wawili uzeeni. Mtu ambaye atabahatika kuwapata wazazi wake wawili wakiwa wamezeeka au mmoja, kisha wasimuingize peponi, huyo mtu amehasirika. Sema amin. Mtume akasema amin. Kabla sijaendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam aitikia amin. Anayeomba ni nani? Ni Jibril. Tamam? Anayeitikia amini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dua kwa njia yoyote ni yenye kukubaliwa, lakini swali liko hapa. Je, Jibril kwa maana hii alikuwa yuwaapiza ama alikuwa yuwaomba? Ataishi mdhalilifu mnyonge aliyehasirika. Jamani, hao ni maombi au ni maapizo? Ni maapizo. Nani huyo atakayewapata wazazi wake wawili katika uzee au mmoja, kisha wasimuingize peponi? Tumeelewa nini hapa? Tumeelewa kuwa na wazazi wawili kumbe ni golden chance kwa mwanadamu anayetaka shortcut ya kwenda janna. Sasa ikiwa wewe una wazazi wako wawili wazee, hakikisha utakwenda peponi, maana Mungu ashakupa njia rahisi ya kwenda peponi. Ndipo Mtume akasema atakaye sasa pata wazazi wawili na asiingie peponi, huyo mtu khalas. Mtume akasema amin. Na ile ya pili alisema, Jibril alimwambia raghima anfu mri'in, ataishi mdhalilifu mnyonge, atakhasirika. Man dhukirtu indahu, mtu ambaye nilitajwa mimi mbele yake, falam yusalli alayhi, asiniswalie. Sallu ala Muhammad. Kisha amini ya tatu asema man jaahu Ramadan, man jaahu Ramadan falam yughfar lah, ni mtu ambaye atajiwa na mwezi wa Ramadhani kisha asisamehewe. Ni kuonyesha haiwezekani mtu akose kusamehewa kwa anayetaka kusamehewa mwenye akili yake ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu mwezi wenyewe nitawatajia mambo manne kwa haraka. Mwezi huu umebeba mambo manne na yote yanamsamehe huyu mwanadamu, yanachangia huyu mwanadamu kusamehewa. Kisha vipi wewe usiwe ni mwenye kusamehewa? Ni wazi kuwa wewe maapizo yale yamekupata. Ni wazi kuwa wewe si mtu mwema. Ni wazi kuwa wewe umetupa chance. Tuanze na hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Ramadhan ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, basi ni mafutio au ni kufutiwa madhambi yaliyo katikati baina ya Ramadhani mbili. Yaani hii Ramadhani sasa ya 2024 inafuta madhambi yote yaliyo kati ya Ramadhani ya 2023 na hii. Hiyo tayari ni fursa inakuandaa wewe uwe ni mja utakayesamehewa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Yaani unaingia katika mwezi mtukufu Ramadhan na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kushiriki kwako mwezi huu kwa ibada na kujikurubisha kwa Allah, anakusamehe madhambi ya mwaka mzima. Wanawachuoni wanasema madhambi yatakayofutwa hapa ni madhambi madogo madogo, ama yale makubwa yatafutwa na kutubia kwako, kwa sababu na huu ni mwezi wa watu kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, Kuwa yeye ni Muislamu. Hafungi ni ada, hafungi kwa lengo la daya atataka kukonda, hafungi kwa kuwa watu wafunga watanicheka na mimi nafunga. La, yuwafunga yuwaamini kwamba yeye ni Muislamu na hii ni amri. Ndio maana imanan, yani yuwafunga kwa kuamini kwa yeye ni Muislamu na Mungu amemfaradhia na amelikubali hilo na akafunga kwa nia hiyo. Wahtisaban, na akataraji malipo. Nini atapata? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kisha Mtume asema tena kwenye hadithi nyingine, man qama ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani. Kusimama wapi? Kusimama kwa ajili ya swala ya usiku. Ukitaka iite tarawehe, ukitaka iite tahajjud, ukitaka iite qiyam. Sawa uswali mwanzo wa usiku kama tunavyoswali, sawa uswali katikati ya usiku, sawa uiache mwisho wa usiku, hiyo ndio qiyam. Sasa Mtume anasema sawa uswali rakaa 8 au zaidi ya rakaa 8. Man qama Ramadhan, mwenye kusimama Ramadhan imanan, kwa kuamini kwamba hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahtisaban, na kutaraji kwa Mwenyezi Mungu atamlipa. Nini kitakachotokea? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Haya mambo mangapi? Matatu. Kwanza, Ramadhani yenyewe ni kafara, unafutiwa madhambi. Tena ukifunga unafutiwa madhambi. Tena ukisimama salat tarawih unafutiwa madhambi. Haya ni wape na hadithi ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wenye cheo. Ni lini? Ni kumi la mwisho. Mu'min mwenye pupa la kutaka zawadi kutoka kwa Mungu, msamaha kutoka kwa Mungu, hana maswali ya kuuliza tarehe ngapi, ni katika zile siku za witri? Si ameambiwa ni kumi la mwisho, yamtosha. Kumi la mwisho zote atafanya ibada na atakuwa na imani kwamba atawahi Lailatul Qadr. Sasa mwenye kusimama usiku huu wenye cheo imanan wahtisaban, kwa kuamini kwamba haya ni mafundisho ya Mungu na Mtume, wahtisaban, na akataraji malipo, akataraji Allah atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake. Waislamu, baada ya haya yote ya mafundisho haya ya Mtume yaliyo wazi yanayoonyesha fursa ambayo mwanadamu amepewa au Muislamu amepewa na Allah ya kusamehewa madhambi, kisha mwezi huu uishe, mimi na wewe tusisamehewe, sisi ni watu aina gani? Ndio Mtume akasema amin. Mungu asitujalie kuwa ni miongoni mwa wale waliosibiwa na maapizo haya. Maapizo gani haya aliyoyasema Mtume? Ataishi mnyonge, mdhalilifu, amekhasirika, atakayejiwa na mwezi mtukufu Ramadhani kisha asisamehewe. Hivyo hili ndilo la kwanza ambalo limefunzwa na mwezi mtukufu Ramadhani. Mwezi huu umenifunza kuwa mwenye akili ni yule anayetambua kwamba mwezi huu ni fursa wa kujifanyia hesabu nafsi yake.